Kidonda cha mboni, corneal ulcer. Kuna tatizo la macho ambalo natamani sana tulieleze kidogo leo hii kwa ajili ya kuchukua tahadhari kwenye jamii zetu na watu waweze kupata matibabu kwa wakati ili wasisababishe madhara makubwa. Hii tatizo ni kidonda ambacho kidonda mtu anakipata hapa katikati ya hii sehemu ambayo inawezekana ni brownish au inawezekana ni nyeusi kwako unavyoonekana, au kuna ambao wale wanani wazungu inawezekana kuna ambao ni greenish, ni bluish, ambao kuna ambao kinakuwa kama cha rangi ya greenish, lakini ni sehemu fulani ambayo tunaita mboni ya jicho. Hapo kwenye mboni ya jicho tunaita cornea kwa Kiingereza. So kunapatikana kunakuwa na kidonda ambacho kinatokea pale. Hiyo inaitwa ni corneal ulcer. Sasa unakuta tu mtu amekuwa na hali fulani, jicho limebadilika rangi kutoka hii sehemu hapa ya cornea au sehemu ya mboni ya jicho, alafu bado amekaa nyumbani, kumbe kuna tahadhari kubwa ambazo anatakiwa azichukue kwa ajili ya kumsaidia ili kumsaidia asipoteze ile jicho lake. Sasa mimi ninaeleza kwa perspective za lab, maabara na jinsi tunavyoenda kuanzia hii scenario. Kwa hiyo nitakudokeza kidogo kwenye jinsi gani hili tatizo linapoanzia. Sehemu ya jicho inaitwa mboni au tunaita cornea. Hii sehemu cornea hii ya jicho ni sehemu ya mwili ambayo haina mishipa ya damu. Hakuna blood vessel ambayo ina supply kwenye hili eneo. Kwa ni sehemu fulani ambayo kuna maambukizi yanaweza katokea kwenye ile eneo ya vimelea mbalimbali au ikasababisha shida fulani. Sasa hivi vidonda ambavyo vinatokea kwenye eneo hili, jicho ni kama kioo. Kwa hiyo mtu anapokuwa anapata kitu chochote ambacho kinaweza kikamuumiza kwenye hili eneo la jicho, hicho kitu kinaweza kikasababisha kidonda kwenye mboni ambayo tunaita ni corneal ulcer. Kwa mfano, kuna watu kipindi cha mazao, labda kipindi cha mavuno kile, ambapo kuna tafiti ambayo tumekuwa tukishiriki, tumekuwa tunaona watu wakiwa kipindi cha mavuno unapata wagonjwa wengi, kwa sababu mtu anaweza akawa anapita, labda anapita shambani, labda kwenye shamba la mahindi, jani la muhindi likamgusa hapo kwenye jicho. Likimgusa lile jani la muhindi hapo kwenye jicho, limeacha kialama. Yeye anaweza kwa muda ule asisikie, lakini baadaye kile kikawa ni mwanzo wa kutengeneza kidonda hapo kwenye jicho. Lakini kuna mwingine labda kapigwa na kitu. Kwa mfano, kuna dereva wa bodaboda alikuwa hajavaa helmet, anaendesha pikipiki, akaja mdudu akaingia kwenye jicho, kapiga akasababisha kidonda hapa kwenye jicho. Kuna wengine, kuna watu wana matatizo ya kope zinajikunja hapa ndani. Zile kope unavyo blink, unavyopepesa macho, zile kope zinasababisha kukwangua. Nakumbuka kuna mama mmoja ambaye alikuja hospitali ambaye alikuwa na hilo tatizo, kope zinajikunja ndani mpaka kioo cha juu kimepoteza uhalisia wake, naye anatengenezeka kidonda. Sasa hiki kidonda chochote ambacho kinatengenezeka kutoka kwenye eneo hili, mtu ameumia au amejigusa vibaya na kucha, labda kuna kokoto, labda kokoto imeingia kadogo, imeingia hapa kwenye jicho, unahisi jicho liko uncomfortable, kuna mchanga umeingia, ukiblink hivi, unavyoendelea kuzungusha inaleta majeraha, inaweza kusababisha kidonda pale. Changamoto, hichi kidonda kinaweza kisiendelee kaenda mbali, kwa sababu mwili una kawaida ya kujiponya. Regeneration, mwili unaweza ukajiponya. Lakini kama kukawa ulipokuwa unaumia au baada ya kuumia kukapatikana maambukizi kwenye lile eneo ya bakteria au yakawa ya fangasi au yakawa ya virusi au yakawa labda ya parasites wa aina mbalimbali au protozoa wakina Acanthamoeba species ambao wanaweza wakaingia hapo, wanaweza kusababisha shida nyingine kubwa sana. Kwa MicrobialKeratitis, kama una utamaduni pia wa kushikashika jicho, kujifikicha, unaweka nani, unashika hivi vidole vichafu, unaweza ukaweka hao vimelea, kwa sababu vimelea ni marafiki wa mazingira, wako tu hapa, tunaweza tukakutana nao. Kinachotafutwa pale ni fursa ya wale vimelea kuweza kuingia kwenye hii sehemu ya jicho. Kwa hiyo ukiangalia kama fungus, wao wana bureau, wanaingia kabisa chini ya zile tishu, alafu wanaweka kama makazi yao, wanazaliana pale. Wakizaliana basi vile wanavyoendelea kuongezeka ndio wanasababisha kutengeneza kiwingu kwenye hii sehemu ambayo ndio inapitisha mwanga ili mtu aweze kuona ya jicho, ambayo hiyo inapelekea kidonda kinakuwa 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 kinaenda kwa namna hiyo. Sasa kuna vimelea au niliowataja kwa namna hiyo. Tunaweza tukakutana na bakteria wa aina mbalimbali. Kuna bakteria wanaosababisha usaha kama kina Pseudomonas aeruginosa. Kuna bakteria kama kina Streptococcus pneumoniae. Mtu ameumia, baada ya kuumia kuna bakteria yuko pale jirani au kwenye kile kitu kilikuwa na tayari maambukizi, bakteria wakaingia pale kwenye ile jeraha, au baada ya kupata kidonda basi akapata Akapata maambukizi kwa namna yoyote. Kuna mwingine labda kwa sababu labda za kiroho, labda ameshikwa hapo kwenye eneo la jicho, anasababisha yale maambukizi yanaweza yakasambaa na baadaye kusababisha jicho zima kupoteza uwezo wa kuona. Sasa kwenye mazingira yale, kuna mwingine anaweza akapata maambukizi labda virus, mwingine anaweza akapata maambukizi ya hawa parasite ambao tunaita Acanthamoeba species ambao anaweza kainhabit. Lakini sehemu kubwa sana pia ambayo natamani tuijue ni sehemu ya fungus. Mtu anapata maambukizi ya fungus wa aina mbalimbali. So ukiangalia kwa maeneo yetu kuna fungus ambao ni common sana wanapatikana, ambapo kuna fungus anaitwa Aspergillus species. Wana jamii mbalimbali, kuna Aspergillus niger, kuna Aspergillus fumigatus, Aspergillus nidulans, Aspergillus terreus, Aspergillus tamari, wako aina mbalimbali ambao wale Aspergillus unapoumia wanapata namna wanaingia wale fungus, wakiingia kwenye tishu zako za jicho wanasababisha tatizo la macho ambalo linatengenezeka kidonda kile sasa kinakuwa kikubwa, na baadaye tunakuwa na kidonda hapa kwenye jicho katikati, sehemu ambayo ni kioo cha jicho ambacho kinatakiwa kiingize mwanga. Kwa hiyo inakuwa kama inatengeneza kiwingu. Kuna fungus wengine ambao ni common pia wanaweza wakasababisha shida ambao wanaitwa Fusarium. Kwa hiyo kuna Fusarium solani, Fusarium oxytocum, Fusarium semitactum au ni jamii ambazo wanaweza kupatikana kwenye hizo jamii. Kwa hiyo lakini wote wanaweza kusababisha kile kidonda cha mboni kiongezeke. Lakini tutakutana kuna fungus wengine ambao ni less common, lakini unaweza kuwapata kama kina Penicillium marnefei, unaweza kukutana Penicillium species, ukapatikana na Cladosporium, Colletotrichum, ukakutana nao. Kuna Alternaria, kuna Curvularia ambao ni fungus pia nao unaweza kukutana nao, lakini in some cases pia tunaweza kukutana na hawa wanaitwa kina Candida species. Sasa hao ni fungus ambao unaweza kukutana nao. Kwa hiyo high limit pia kwenye bakteria kama kina Klebsiella pia unaweza kukutana nao in occasion, kwa mara chache chache unaweza kukutana nao. Sasa mtu anapopata haya maambukizi, kuna vitu ambavyo vina accelerate, vinaongeza spidi ya hili tatizo kusambaa na kuleta shida zaidi. Sasa vitu ambavyo miongoni mwa vitu ambavyo vina accelerate ni pamoja na steroid. Steroid ni derivative ya lipid, cholesterol. Kwa hiyo vitu vya cholesterol, vitu vya lipid, vitu vya mafuta mafuta vikiwa vinagusa eneo la jicho vinaweza vikaleta madhara makubwa sana. Kwa hiyo kama mtu ameumia jicho akawekewa dawa ambayo ina hicho kicomponent cha steroid, alafu pale pakawa tayari kuna maambukizi ya fungus yameingia, inawaspidi wale fungus, alafu wanaweza wakasababisha shida ya jicho sana. Kwa hiyo fungus huwa wanakuwa taratibu taratibu, kwa hiyo unakuta madhara, mtu anaweza kawa ameumia miezi 3 iliyopita, baada ya miezi 3 ndio inaonekana. Mtu kaumia labda miezi 4 iliyopita ndio tunaanza kuona. More than a month mtu anaanza kuona dalili kama kuna kakiwingu kanaanza pale kwenye jicho. Tukao chukue tahadhari. Changamoto ni kwamba hata dawa, ukiangalia kwa mfano, hata dawa za hospitali ambazo pia zinaweza zikasaidia kupunguza maumivu mtu anapokuwa ameumia jicho labda, zile dawa unakuta zina steroid. Kwa mfano kuna dawa zinaitwa dexamethasone eye drops, kuna hizi hapa zinaitwa prednisolone eye drops. Matone hayo mtu anawekewa kwenye macho kwa ajili ya kusaidia kuzuia maumivu. Kwa hiyo sio nzuri sana. Kwa mfano umeumia tu na jicho, unaenda tu duka la dawa unanunua dawa bila ushauri wa kitabibu. Lazima daktari ajiridhishe kwamba haina madhara, haiwezi kaleta shida na kuzuia kama kuna maambukizi yote yanayotokea. Kuna watu huko sasa unakuta vijijini, mazingira mbalimbali huko ya mtaani, mtu ameumia jicho pap, anawekewa maziwa ya mama anayonyonyesha. Hizo zote ni vitu ambavyo vina component at some point, vina component ya steroid ambayo kina kitu mule ndani ambacho ni cha steroid ambayo inaweza kusababisha madhara pia makubwa. Kwa hiyo uombe kusio na maambukizi wakati unatumia hizo dawa. Kuna dawa nyingine unakuta labda ameumia tu jicho anawekewa mitishamba. Mimea mingi inakuwa na hiyo steroid. Kwa hiyo inaweza kusababisha tatizo la macho likawa kubwa sana, na baadaye mtu akapoteza jicho, tukapata hiyo inaitwa corneal ulcer, kidonda kikawa kikubwa. Sasa shida ni kwamba hili tatizo hata baada ya kutibiwa, kama kushatengenezeka kiwingu, ile kidonda kimekava ile eneo la mboni ya jicho, unakuta ni kama kiwingu, baadaye kidonda kikipona kinabaki kovu ambayo inaitwa corneal scar. Ile corneal scar ambayo ni kovu lile bado litazuia mwanga kupita kwa mfumo wa kawaida. Kwa hiyo kuna wale ambao unakuta kidonda kilikuwa hapa katikati kabisa, wanapoteza kabisa uwezo wa kuona.
Au wanapata tatizo la upungufu wa kuona, hawaoni vizuri. Kwa hiyo kuna mwingine kabisa nakuta ina cover kwa namna ile. Bakteria wako haraka sana. Ukipata maambukizi ya bakteria kwa mfano Staphylococcus aureus, haraka sana unakuta tu jicho zima limeshajaa usaha, lakini fungus wanaenda taratibu taratibu taratibu. Kwa hiyo hata matibabu yake yanaenda pia taratibu taratibu taratibu, yanataka ufuatiliaji wa karibu sana. Sasa sehemu ya msingi ambayo nataka kuiangalia, watu inabidi wachukue tahadhari kuhakikisha kwamba inapotokea mtu ameumia jicho, usijitibu nyumbani, nenda hospitali kajiridhishe, nenda kapate maelekezo ya tabibu ambayo atakusaidia kuweza kutumia dawa sahihi. Kwa hiyo ukitumia dawa, ukajinunulia dawa, ukatumia sijui maziwa ya mama anayenyonyesha, sijui umetumia miti shamba, baadaye kama kuna mafungus pale ambao wameinfect kwenye ile eneo, wameingia kwenye ile eneo, hii tatizo linakuwa ni kubwa, alafu baadaye unashindwa kuicontrol, linaleta matatizo makubwa ya macho. Mimi sio ophthalmologist, mimi sio mtaalamu wa matatizo ya macho, lakini naeleza science kwenye perspective ya maabara. Kwa hiyo science yetu inaanzia wapi? Jinsi gani sasa tunavyochunguza haya matatizo ya macho ambayo yanasababishwa na hawa vimelea